Aliyeletwa hawezi kutembea, si ndio huyo pale? Hey, anatembea. Yesu, hebu tembea, mlete mbele.
Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Daudi.
Jamani, anatembea mtu huyu. Oh. Oh.
Yesu mwana wa Daudi.
Oh.
Yesu mwana wa Daudi.
Oh.
Yesu, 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 Yesu.
Oh. Oh. Leo amekuja mwenyewe. Kumbuka alibebwa. Nani anakumbuka? Alishikwa kabisa, hawezi, na nyumbani kule alikuwa hawezi, lakini madhabahu ya Mungu imemtia nguvu.
Asante, asante, asante,
Oh, anabubujika, wewe msaidie, sio kwa yani hapa anabubujika, lakini akishamaliza yeye anasimama kawaida kama wewe.
Yesu,
Yuko alishapona siku nyingi.
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, asante Yesu.
Yes. Hallelujah. Oh.
Sifa na utukufu Yahweh Jehova, unaweza Baba, unatosha Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Oh. Oh.
Nani kama wewe Baba? Nani kama wewe Baba? Usinzi wala ulali usingizi, wala hautatuacha Baba, kuwa kama kusogeza kwetu, wala mkono wako hautapungua kwetu Baba.
Oh. Oh my God.
Ninakushukuru Baba, ninakuinua Baba, ninasema asante, asante Jehova, asante,
Hallelujah. Mwache asimame. Ni mtu wa Mungu sana, ana roho ya Mungu. Mama, fungua macho mama wangu.
asante Yesu.
Njoo huku mbele. Oh, oh, oh. Mpaka hata amebadilika, alikuwa angalia, si huyu hapa. Si huyu hapa anatembea mwenyewe. Angalia hata sura yake, angalia sura yake. Na anajaa roho ya Bwana. Unaona nguvu ya Mungu iko, kwa hiyo lazima mauchafu yanatoka. Ule nguvu, ukiachilia nguvu ya Mungu ndani yako. Natamani leo usio mtu wa kawaida. Acha usheni upako. Kuna vitu vinaondoka. Huyu mama unakumbuka alipoletwa huyu na familia yake akiongozwa na mchungaji wetu yule wa anaitwa jina lako Einoti Mole. Unajua ni tunatawi huyo mama ndio pastor kule nani wapi? Lemguru. Lemguru huko. Na ngoja nitakuja pale niwashe kwa Masai pale. Si wa Masai pale? Subiria nije. Lemguru pale. Ngoja nije mwenyewe. Pale nitakuja mwenyewe alafu kwa kishindo ni kamata fichua, kamata kila sehemu. Kamata kabisa kabisa mpaka pa wake pale. Sasa ndio sababu mpaka huyu mama ameletwa huyu. Kapona. Huyu hapa anatembea na anamshukuru Mungu kwa moyo, yani rohoni. Rohoni sio habari tena ya nani, rohoni kabisa. Na Mungu amemponya hivyo. Akiendelea kukiri hivyo tu basi anaagana na ile tatizo huyu mama. Leta, nenda kaleta ile sadaka yako. Nenda, mpe ile sadaka yako aleta.
Ezi ni kulala tu, atembei.
Eh.
Kwa hiyo tulipomleta siku hiyo tulikuwa tunamshikilia tulipomleta, lakini leo yupo vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Eh. Mm. Na hata nyumbani alikuwa anatembea tu hivi sasa. Anatembea tu mwenyewe sasa.
Ndiyo, anatembea sasa hivi, anakula kila kitu.
Tangu siku ile. Na alikuwa ni shida pia kula.
Kula ilikuwa ni shida, sasa hivi ukimpa nyama ya kuku anakula, ukimpa chochote anakula, mpaka na nyama ameweza kula na Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi. Haleluya. Hata nyama anakula, ya kuku anakula. Yeah.
Anakula kila kitu na
Na ile hali ambayo alikuwa anafanyaje?
alikuwa yani yeye hawezi kumeza mate, ni kutema tu masaa yote.
Anatema.
Kwa hiyo akiwa anatema saa zote, tunakuwa tunamchukua dokta, tunamtundikia drip pale nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo amepona kwa kweli, tunamshukuru Mungu.
Sikia.
Tumekuja leo wote familia, mpaka na mume wangu amekuja.
Hata mume wako amekuja, mpe Bwana Yesu makofi.
Ndio Amen.
Safi sana.
Yaani wifi yangu amekuja na mume wake, tumekuja familia nzima, kwa kweli tuko hapo.
Mko hapo mmetulia kwa Bwana Yesu.
Ndio baba, tumekuja kumshukuru Mungu.
Ukishamkuta mtu unaambiwa hawezi kumeza, ni kutema, ujua kwamba ndio naondoka. Nenda kaangalia huku mitaani, wale wazee tu wale ambao wanarudisha vyakula sijui kitu gani, hamna, wanaondoka. Itakuwa tu mateso mateso mateso, alafu na lakini huyu mama anasema, yule mama nenda kampe kuku uone, nenda kampe nyama kidogo.
Anakula. Jana nikamletea popcorn akala.
Yeah!
Jamani, yule mama anakula mpaka popcorn sasa hivi.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Ubarikiwe mchungaji. Nenda kakae, baadaye tutawapa nafasi hapa.
Amina baba.
Asante sana.
Na jana pia tumetoa udongo, kwa hiyo tumeleta.
Haina shida, ngoja baadaye.